Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nikukaribishe mtazamaji wa Choice Sports kupata habari za michezo kutoka hapa Choice Sports. Kama tu bado alama subscribe chini ya video hii, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Na kama tayari bonyeza alama subscribe, basi asante na karibu kuendelea kuangalia Choice Sports. Ni siku nyingine tunakutana hapa wana michezo baada ya muda mrefu wa kujadili dimba dabi ya Kariakoo kufutwa na hivyo kutangaza tena tarejea. Na leo kamati ya masaa 72 imetoa taarifa kwamba mechi hii itatangazwa tena tarehe ya kurejewa, na leo lipa viingilio vyao wote watarudishiwa tiketi na wataingia tena upya, na wale ambao pia watakuwa wanataka kuingia tena kwa mara nyingine, basi watakata tiketi kama inavyotakiwa. Hayo yote ni kuendeleza tu kuondoa sakata na sitofahamu ambayo ilikuwa ikiwa kwenye vichwa vingi vya mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla, wakidai kwamba nini kitafanyika baada sasa tiketi zao sasa kuwa zimeshatumika na mechi haipo na nini kifanyike. Basi mwisho wa siku wizara, lakini pia sekta ambazo zinahusu masuala mazima ya usimamizi wa mpira miguu hususan bodi ya ligi tayari ametoa ufafanuzi na mambo yanakwenda kama inavyotakiwa. Lakini tukiacha hayo yote sasa tuje kwenye issue ambayo yenyewe sasa ni rasmi. Issue inahusu masuala mazima ya usajili wa klabu ya Yanga na Simba kwa ujumla. Anasema hivi, anasema ni issue ambayo inamhusu Dr. Tiboroha ambaye huyu alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe kamati ya ufundi wa klabu ya Young Africa, ambaye yeye rasmi alijitoa kwenye kamati hiyo na leo ameamua kufunguka na kuweka wazi sababu ya yeye kuweza kujitoa kwenye kamati ya ufundi ya klabu ya Yanga na nini kinapelekea Yanga kupata wachezaji ambao si wazuri kama wale wa Simba. Amesema kwamba ni kweli yeye alijitoa katika klabu hii ya Yanga, lakini sababu kubwa ambayo inasababisha yeye ajitoe ni kutokuwa kwa usiri ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo wachezaji wengi wanaowataka, mwisho siku na watu miongoni mwao wanatoa siri kwenye uongozi wa Simba, na mwisho siku Simba anachukua wachezaji hao kwa dau lile lile au zaidi ya lile pale. Anasema mfano wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa, walikuwa mshanaso kabisa na klabu ya Yanga ni Clatous Chama Mwamba wa Lusaka, alikuwa tayari kabisa kabisa aishakubali kabisa kusaini katika klabu ya Young Africa na mkataba wake ulikuwa ushaanza kupelekwa huko Lusaka Zambia, lakini mwisho wa siku kuna mtu ambaye alizunguka akatoa asili hiyo na mwisho wa siku Simba wakampata. Lakini pia amemtaja Lel Balia na yeye pia hivyo hivyo, hii ilikuwa ni mchezaji namba moja kabisa Yanga ambayo ilimtaka, lakini mwisho wa siku asili ikavuja na hivyo akatokiwa. Lakini pia akamtaja Luis Miquissone, pia ni mmoja wa wachezaji ambao pia Yanga iliwataka na mwisho wa siku akaenda Simba. Anasema kubwa ni kwamba ni kutokuwa na usiri katika kamati ambayo tulikuwa nayo, lakini pia inasemekana kwamba ndani ya uongozi wa Yanga pamekuwa na mtu ambaye anavujisha siri ambazo mwisho wa siku wapinzani wao au watani wao wanaweza kumudu na kuweza kuchukua. Hivyo akiongea hayo na chombo kimoja cha habari hapa Bongo, Dr. Tiboroha ameweka wazi kwamba hiyo ndio sababu mojawapo ilimfanya yeye aweze kujitoa Yanga. Sasa mtazamaji wa Choice Sports, hebu tuambie, je, kwa hicho alichokisema Dr. Tiboroha, je, kina ukweli? Na nini kifanyike ili kuweza kuondoa sintofahamu hii kwenye kikosi cha Yanga? Basi ni hayo kutoka hapa Choice Sports. Ni kwamba tubonyeze alama subscribe channel hii ili uwe kwanza barabara zetu kutoka hapa Choice Sports. Asante kuangalia Choice Sports.